Mwaka 350 mwanafalsafa mkuu wa Kiyunani Aristotle alimwainisha buibui kama mdudu mwenye miguu sita. Kwa karne 20 zilizofuata, kila mmoja aliamini kwamba buibui alikuwa na miguu sita. Hakuna hata mmoja aliyejaribu kuihesabu na kugundua kwamba ni sita au la. Lakini hata hivyo, ni nani ambaye angejaribu kumpinga mwanafalsafa mkuu wa Kiyunani Aristotle? Na punde akaja Lamarck, mwanabaiolojia na mchunguzi wa viumbe hai, akaihesabu kwa umakini miguu ya buibui. Unajua aligundua kwamba ilikuwa mingapi? Habari isiyo ya kweli ilikuwa ikifundishwa na watu wengi waliamini hivyo kwa muda wa karne 20 mpaka Lamarck, mwanabaiolojia wa viumbe hai, alipokuja kutengua uongo huo. Ndivyo ambavyo watu wengi katika dunia ya leo tunafundishwa mambo mengi ambayo si sahihi, lakini neno la Mungu linasema na waende kwa sheria na ushuhuda. Kama hawaendi kwa neno hilo, basi kwao hapana asubuhi. Kila mtu anayefundisha neno la Mungu, rudi katika Biblia, ichunguze wewe mwenyewe, gundua kwamba kile kinachonenwa ni kweli. Kama hawa watu wa karne 20 zilizopita wangekuwa wanafundishwa na wanaenda kujaribu kuchunguza miguu, huenda wangejua. Lakini huu uongo ndio unaoendelea hata katika maisha yetu. Tunaambiwa mambo ambayo si sahihi, lakini tunakubali kwa sababu tumeamua kukubali. Amua leo kuchagua ukweli. Ukweli utakuweka huru. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media Channel.